Sisi kama viongozi tumekataa siasa za mapema. Wale wanaomba viti wajue hakuna uchaguzi saa hii. Wangojee siku ya uchaguzi, tutanyoroshana na siasa ya siku hiyo. Ama mnataka siasa ya mapema? Mnataka siasa saa hii? Ni siasa maendeleo. Ni siasa maendeleo. Siasa maendeleo. Wacha nione wale wanasema maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza. Swali ya pili. Swali ya pili. Nauliza, mnataka siasa saa hii ama kazi? Ni siasa ama ni kazi? Ni siasa ama ni kazi? Kwa hivyo sisi tunafanya declaration yetu, kazi kwanza, siasa baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza. Niko na tumesema hivi ya kwamba hatutangojea wakati wa kampeni ati ndio unakuja unaomba kiti, unasanya watu ya bodaboda, unawanunulia reflector ya shilingi 20, ati ndio unawanunulia wakusaidia wakupigie kura, alafu upotee tena ukuje wakati wa kampeni. Hiyo listi ya wale wakubwa nimesoma wako hapa kusimama na watu wetu ya bodaboda saa hii, sio kesho, leo. Mnazisikia? Sio kesho, leo. Sio kesho ni nini? Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Hatuwezi kutumia vijana wetu ati kwa sababu kura imekaribia ndio unawatafuta, hata hujawasaidia, miaka 5 imeisha, kampeni imefika, unawapatia reflector ya shilingi 20. Na mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Maneno ya stima, maneno ya miraa, maneno ya majani chai, maziwa, barabara, kila kitu. So masoko ndio hayo, kazi ya empowerment ndio hii, na tumesema wale wanapinga watuambie ni kina nani tuwajue mapema, kwa sababu ni wale watu wamezoea kutumia wananchi wakati wa uchaguzi. Na nimesikia kuna watu wameanza ati kuleta siasa ya kusema ati tusisaidie watu ya bodaboda, tusisaidie wana mamboga. Tuendelee kusaidia ama tuachane nao? Tuendelee kusaidiana ama tuachane na hii kazi? Na sisi tunawaonya wenzetu. Mimi nataka niseme hivi, wale wanapinga hiyo program wajitokeze saa hii ndio tujue grupu ni mbili. Wale wamezoea kutumia wananchi vibaya na wale wanataka kushughulikia ahadi ambazo tulitoa kwa wananchi. Wera si wera, wera si wera. Tuchape kazi Kenya mzima, hii Meru yetu hii na Central na Coast na Western, Northeastern na Nyanza, Rift Valley. Niendelee na kazi ama nianze mambo ya siasa? Unajua, nimeona watu wengine pale ati kwa sababu hatuongei siasa, tunaongea one hour ya maendeleo, wanafikiria hatujui campaign. Hello my friend. Oh my friend. Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi hupitia juu yake. Wakati wa kampeni ikifika, tutanyoroshana mbaya mbovu na hao watu. Si namna hiyo? Kwa sababu hao watu wanazunguka hapa wakiongea, hakuna mtu hakuwa na nafasi ya uongozi. Si mimi nilikuwa Minister of Interior. Si kuna ile kazi nilifanya nikiwa Interior Minister? Mambo ya usalama, mambo ya passports. Nilifanya sikufanya? Kule Lamu nilikwama huko, nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab. Nilikuwa napigana na Al-Shabaab huko Northeastern. Nilipigana na bandits everywhere. I was everywhere. Mambo ya passports nilinyorosha, sikunyorosha.
Nilinyorosha, sikunyorosha. Sasa nimeingia kwa kazi mpya na nimeingia half time. And you know the most critical players are brought in in the second half. Mumesikia? This is the last leg of this term. Kwa hivyo hatutaki mchezo, we are on a mission. Ukiona tuna avoid siasa, usifikiri ati ni kwa sababu hatujui kucampaign. Nimeona kuna watu wako na kiburi na maringo mingi, wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia ya Mungu. Kuna mtu mwenye hii dunia? Si hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaongea kama Mungu. Na wengine walipewa kazi ikasambaratika, wengine mimi sitaki kuongea mambo yao, lakini siku ya kunyoroshana kila mtu atatoa rekodi yake. Wewe ulikuwa kitu fulani, uliletea Wameru nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, watu ya Tharaka Nithi walipata nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, kwani kuna mtu ametoka mbinguni hajakuwa kiongozi hapo nyuma? So please, let's understand each other. And today tuko hapa kwa sababu we believe in the bottom-up transformation agenda, that to change the economy, you don't focus on just the rich people on top, hoping that those few rich people will transform the grassroots. Pesa ya serikali sasa tunaiweka kwa program ambayo inasaidia wakulima, wafugaji, watu wanabiashara wadogo wadogo. Hiyo ndio tunaita bottom, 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 bottom. Si bodaboda ni bottom up? Si mama mboga ni bottom up? Si watu ya mkokoteni ni bottom up? Si hao ndio wako hapa leo? Hapo ndio tumekuamia. Na wale hawataki mambo wakae kando, tutakutana nao huko mbele. Asanteni sana.
Watu wa Meru mugeni, mugeni kairi, nisalimieni kwa mkono, asante sana. Nimekuja leo kumleta makamu wa rais hapa nyumbani, na mnajua mimi, sijui kama mnanijua, wakati mwingine naonekana kama mimi nacheza cheza mchezo, but I'm a very serious man. Ni kweli ama si kweli? Na mimi sichezangwi, na nimeamua ikifika mambo ya maendeleo, mwenye kuguza huyu Kindiki ni yeye na mimi. Sawa sawa. Wakati wa Kenyatta, nyinyi mkiongozwa na akina Againe wa Meru walisimama na sisi watu wa ng'ambo ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Wakati wa mzee Kibaki, si tulikuwa na akina Kiraitu, si tulikuwa na akina Muraria, mkisimama na sisi. Sasa sisi tukisimama na huyu kale mwana wa Nyau, ni mwana wa Nyau, ni mwana wa Nyau. So tumeamua hii Meru, unajua mlikuwa na kamchezo kidogo, si ndio? Na kwa sababu mlikuwa na mchezo, tukaamua kidogo mko nyuma maneno ya maendeleo. To be honest with you, you have lost a lot of time in Meru County. And we are here to help you to recover the time that you have lost. Sawa sawa. Mimi mwenyewe rais ameniamurisha kutoka wiki ijayo, I am camping here in Meru mpaka tu nyinyi mfikie ile time ambayo mmepoteza. Sana sana maneno ya kilimo, maneno ya aggregation. Nilikuja pale Ruire Rwarera nikaanza industrial park. Your Excellency, I'm proud to tell you, na nimeconfirm na governor leo hii ile pesa ambayo tulikuwa tumebakisha amepokea, sababu tumeisukuma hapa ndio tumalize hiyo kazi. Pale kwa Kibirichia Ngusishi tuko na cold storage ambayo tunaanza hapo ya kufanya aggregation na kununua viazi hapo. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Na tuta connect hii yote iko hapa, tumekuja na pesa chungu mzima. Maneno ya cold storage hata hapa. Si mnajua hapa Ntimangiri, si kuna center hapo Ntimangiri, si ndio?
Timangiri, Timangiri.
Si ndio? Si pale Ngonyi tuko na center ingine. So vile tunafanya pale Kibirichia tutafanya hapa, na katika hii masoko yote Your Excellency umetaja, hata hapo tunaweka maneno ya cold storage. So tunasema hivi jameni, mpende msipende, tulichaguana. Tulichaguana hatukuchaguana.
Na hiyo kura haiwezi kurudi. Hiyo kura haina refund. Sozo ni sisi tukue werevu, tufanye ile maendeleo ambayo italipisha kura yetu. Sawa sawa. Unajua nasikia watu wengine wakisema one term. Hata mtu akizaa mapacha si anaenda kitanda one term? Ama kuna mtu anaenda kitanda siku mbili ndio azae? Si hata mapacha inazaliwa one term? Kwani what is wrong with one term? Sisi tunaweza kuzaa mapacha katika hii one term. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.
Haya.
Hata.
Meru bado tunazidi kuhimiza uzuri na wema wa umoja, tunazidi kuhimiza uzuri na mambo mazuri ambayo yanaletwa na amani. Your Excellency, hawa viongozi ama hawa vijana na wamama na wazee, unaona hapa vijana wa bondabonda wako hapa, unasikia leo hakuna ile kelele ya ukosefu wa heshima. Leo ni kelele ya maendeleo kwa sababu ya kitu moja, Your Excellency, amani ambayo iko hapa Meru.